Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Kama wewe ni mgeni, karibu sana hapa, utajifundisha mengi. Kama wewe ni mwenyeji, natumai unajifunza kitu. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anakitumia kupitisha ujumbe wake kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na jambo hapa nilikuwa nataka kushare na nyinyi. Ujumbe huu muuchukue na umakini, ya muwe serious now, huu ujumbe ambao naenda kutoa. Confirm Biblia yako, angalia kwa umakini Biblia yako, kwa sababu kuna vifungu sasa hivi vimetolewa kwa Biblia na kuna sura ambazo zitakuja kutolewa kwa Biblia. Kama unatumia NIV, hizi Good News, hizi Biblia zingine, confirm Biblia yako sasa hivi. Biblia sasa hivi ningependa watu wanunue tu hii New King James Version, maana iko na sura zote na iko na vifungu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na mharakishe mnunue Biblia, mnunulie watoto, mjinunulie wenyewe, maana hizi Biblia zitakuja ziwa adimu, yani zitakuwa rare kupatikana. Hizo zenye ziko tu za kweli hard copy. Itakuwa ni rare sana kupatikana. So mtakatifu wa Bwana, mwana wa Mungu, kama una sasa uko saa haina pesa, fanya mpango ununue Biblia New King James Version, maana iko na kila kitu sasa hivi. Kuna sura zote na kuna vifungu vyote hapo. Kama hujapata, kama huna fedha sasa hivi, nakuombea Mungu akufungulie mlango wa fedha na dhahabu ili uweze kupata hiyo pesa uende ununue Biblia. Nunueni saa hii kama vifungo vingi havijatolewa kwa hiyo Biblia. Nunueni sasa hivi kama Biblia hazijabadilishwa. Uwe na hard copy. Uwe na Biblia yako. Biblia kama Biblia, wachaneni na hizi za simu, maana kila siku tunapo update unapata umeletewa hapo juu update. Uki update hivyo mambo yanabadilika, wanabadilisha vifungu na nili sura zinabadilika hapo, sura za nani Biblia zinabadilika, wanaleta mambo ya kigeni geni yenye hata hujui yamekujaje. Bwana Yesu asifiwe. So confirm, nitaanza na Mathayo. Confirm sura ya 23 mstari wa 14. Hiyo Mathayo bado mstari wa sura ya 17, sorry, mstari wa 21. Confirm kama Biblia yako iko na Mathayo sura ya 18 mstari wa 11. Confirm kama Biblia yako iko na Marko sura ya 7 mstari wa 16. Confirm kama Biblia yako iko na Mark sura ya 9 mstari wa 44, sorry. Angalia kwa makini kama Biblia yako iko na Marko sura ya 11 mstari wa 26. Angalia tena kama Biblia yako iko na Marko sura ya 15 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Na pia uangalie kama iko na mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Confirm kama Biblia yako iko na Luke chapter 17 36. Confirm kama iko na Yohana 5:4. Confirm kama iko na Acts ambayo ni Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 37. Confirm kama iko na Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari ule wa 34. Angalia kwa makini kama iko na Matendo ya Mitume 27 mstari wa 7. Angalia pia kama iko na Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 29. Na mwisho tuangalie angalia kama iko na Warumi 16 mstari wake wa 24. Bwana Yesu asifiwe. So angalia sana kwa makini, nitaweka hapo maandishi uangalie kama Biblia yako iko hivyo. Kama haina hizo vifungu, fanya mpango wa kwanza kutafuta Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nunueni Biblia jinsi nilivyosema, uwe na hard copy, yani Biblia kama Biblia yenye unabeba hivi, unakuwa nayo kwa mkono. Ya kitabu hiki, Biblia kama Biblia ya kuonekana, sio ya simu. Bwana Yesu asifiwe. So pia ningependa kucorrect watu kuhusu Wagalatia sura yake ya 5 kuanzia aya ama mstari wa 22. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Lazima tuipronounce jinsi ilivyo. Ni tunda la Roho Mtakatifu, siyo matunda ya Roho Mtakatifu. Nimeona watumishi wengi wana make hii mistake, wanaziita tu, wanaita matunda ya Roho Mtakatifu. Siyo hivyo, ni tunda la Roho Mtakatifu. Katika lugha ya Kiingereza it is a fruit of the Holy Spirit, not fruits. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe makini na neno na pia tusome neno tuelewe. Bwana Yesu asifiwe, si kukurupuka tu, soma neno kwa umakini uelewe pia. Amina. Ndio hata ukifundisha wengine pia wawe na ufahamu mzuri. Si eti sasa unawafundisha vitu vingine, wakija kwa Biblia wanaona vitu ni vingine. Hapana, itawachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Amina.